Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Somo hili la kushughulikia roho ya kuvunjika moyo, tumejifunza mambo mengi sana. Tukasoma kwenye Isaya waganga waliovunjika moyo, Isaya 61, na tumeona kwamba somo hili lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu mafanikio ya mwanadamu ni matokeo ya kutokuvunjika moyo, lakini pia kushindwa kwa mwanadamu. Yule aliyeshindwa ameshindwa kwa sababu alifika mahali akavunjika moyo, akakata tamaa, akakosa kuendelea tena. Kwa namna hiyo, watu wengi wameumizwa sana, watu wana shida za magonjwa, na pia tuliona kwamba swala la uvumilivu tulilitazama zaidi Jumapili, ya kwamba ukifanikiwa kuvumilia basi unakuwa na kiwango kikubwa cha mafanikio, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe pia kwenye wokovu. Katika kumfuata Yesu huwezi kufanikiwa kwenye wokovu kama wewe sio mvumilivu, kwa maana mambo yanayokuvunja moyo ni mengi. Ukitoka tu kanisani unakutana na mambo yanakuvunja moyo kuanzia hapo nyumbani. Na Jumapili ijayo niseme kidogo juu ya Jumapili. Jumapili sasa tutakuwa tunatumia zaidi mstari wa pili katika Isaya ile 61. Isaya 61 tulikuwa tunaangalia mstari wa kwanza unaosema kuwaganga waliovunjika moyo pamoja na kuwatoa watu kwenye magereza. Lakini mstari wa pili, neno kubwa pale ni kuwafariji wote waliao. Hebu nisomee hilo andiko la Isaya 61 mstari wa pili. Kuna mambo matatu pale, lakini jambo kubwa ni kuwafariji wote waliao. Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kuwafariji wote waliao. Watu wanalia kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya ukimwi, kwa sababu ya utasa, kwa sababu ya kushindwa katika maeneo mbalimbali, na Yesu alikuja kuwaganga hao. Nisomee huo mstari wa pili ambao ndio tutausimamia zaidi Jumapili.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share